Ukamataji ambao ni kilogramu zaidi ya milioni 1.9 unadhihirisha kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya kuimarisha mamlaka kwenye mapambano haya. Na nimesema, nimesikia tumeanzisha vituo 6 vya kanda ambavyo vimetusaidia sana kupata taarifa za kiintelijensia zilizotumiwa na mamlaka na kuifikia sasa mitandao yote, maeneo yote katika taifa letu. Lakini vile vile mamlaka imewezeshwa kuanza kutumia teknolojia za kisasa za ufuatiliaji wa mitandao, utafutaji, tafiti, lakini na shughuli zote ambazo ni za kiusalama zinazoweza kufanywa na mamlaka. Sasa hivi mamlaka ina uwezo wa hali ya juu kwa kuzingatia teknolojia za kisasa tulizonazo ikilinganishwa na huko nyuma. Vifaa vingi havikuwa vinaendana na wakati katika kufanya zoezi zima la utafutaji, ukamataji na mambo mengine yanayohusu biashara hii haramu ya dawa za kulevya. Kwa mfano, hivi karibuni tu Ofisi ya Waziri Mkuu, ili kuweza kuisaidia mamlaka na vyombo vingine vya kiusalama, tumeingiza nchini boti ya mwendo kasi ambayo ina uwezo wa kufanya ukamataji wa uhalifu katika maji makuu huko baharini, ambako biashara hiyo pia imekuwa ikifanyika sana kwenye maji makuu huko ndani. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais aliona kuna umuhimu wa kuwa na boti ya kisasa. Kwa hiyo hiyo nayo ikianza kutumika, tunaweza tukajikuta ukamataji unaongezeka kwa sababu ya mifumo ya ukamataji imeimarishwa, vifaa vimeimarishwa, lakini tumeongeza pia watumishi. Tunao watumishi wa kutosha, weledi na wenye uzoefu. Nimesema hapa tumeshafanikiwa kutoa mafunzo ya hali ya juu ya intelijensia katika sekta hii ya biashara haramu ya dawa za kulevya. Kwa hiyo mafunzo, watumishi wetu wamepata mafunzo ndani na nje ya nchi pia. Lakini nimeona kwa sababu ya kukua kwa mahusiano ya kidiplomasia, Mheshimiwa Rais mmemwona sasa hivi kwa kweli mahusiano yetu ya kidiplomasia yameweza kupata umaarufu wa kutosha, lakini tumeweza kukutana na mataifa mengi, na katika eneo hili kwa kweli tumebadilishana sana taarifa za uhalifu, taarifa za mitandao, lakini tumeweza pia kupeleka timu zetu kujifunza namna nzuri ya kushughulikia biashara lakini na matumizi ya dawa hizi za kulevya. Kwa hiyo tunachoweza kusema kwa sasa, inawezekana huko nyuma kwa sababu ya kukosa hizi nyenzo muhimu, kazi hii haikuwa inafanyika kwa viwango vile vilivyokuwa vinapatikana. Lakini sasa tuna uhakika tukisema kazi inaanza, operation inafanyika, na mmekuwa mkiwaona watendaji wa mamlaka wakianza operation hairudi mikono mitupu.